Bwana, juzi kati bwana, simekutana na ndugu yako
Nani tena?
mmoja ni shabiki mzuri sana wa Tongwe pale, akaniambia oya, nimepita kwenye Insta ya Bin Laden kaposti kashamaliza goma na Rick Ross, lisikilize basi.
Da, bana. Ikawaje?
Kwani Rick Ross huyu huyu tunaomjua sisi, boss yule mzee wa ha.
Ah, ndio huyo huyo, sio mwingine.
Naye ngoma wapi Bin Laden bwana, mbona mnaanza kunichanganya?
Kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa sio kwamba tumekutana studio tukafanya session, hapana. Mimi nilitamani kuona watu wa artist wa nje, I mean wa artist wakubwa ambao sisi tunakuwa inspired nao mara nyingi. Natamani kuwaona katika sound tofauti, wana sound vipi. Umeona bana, kwa sababu shazoea kumsikia Rick Ross ana sound kwenye trap, kwenye drill, kwenye hip hop, kwenye crunk. Sijawahi kumsikia Rick Ross akisound kwenye singeli. Unaelewa vizuri. So zile vocals za Rick Ross zipo YouTube. Mtu yoyote anaweza kaingia aka download na akafanya anachojisikia kufanya. Sema sasa changamoto inakuwa ni kwenye kutoa official kama song. Ni lazima mzungumze, mfanye mazungumzo naye, then mambo ya rights, mambo ya, unanielewa, mambo ya hatimiliki. Lakini mimi nilifanya kwa sababu ya kujaribu kuona nini ambacho kitatokea. So you never know, naweza kama nimefanya katika kujaribu nikaposti ikawa ndo bahati yangu, kashangaa mwana amenicheki ameniDM. Kwa sababu baada ya kupost kuna mengi yametokea ambayo siwezi kuyaongea. Ila kuna jambo kubwa sana linakuja hivi karibuni soon.
Kwa kimsingi mshikaji ambaye anaangalia hii news sasa hivi anasikiliza kupitia Planet Bongo pia Ofea, anatakiwa ajue kwamba umefanya ngoma na Rick Ross Singeli.
Na DM soon nita screenshot, nitaziweka DM zangu mimi na bwana Rich Forever, sio Rich Msafi, Rich Forever.
Kaimba Singeli mwanetu.
So unachukua ile, unajua haya ni mambo ya kuchezesha tempo tu. Unaangalia tempo ambayo ameimba kuna ule wimbo wako wa Everyday I'm Hustling, ni tempo ambayo inaendana na singeli. So mimi akili yangu tu ya chap kwa sababu singeli ni mara mbili ya mfano ile kaimba kwenye tempo 90, si ndio? Mimi nikiweka 180, nikizidisha 180 bado nabaki pale pale, lakini yangu inakuwa inakimbia, lakini anakaa katika minato ya midundo kama hivyo. Yes.